Tunaposema furaha ya familia, bimaana asili au msingi wa hiyo familia iwe ni furaha ya kweli na usafi wa nyoyo za watu waliomo ndani ya hiyo familia. Wa an takuna al-usratu qadiran ala at-taamuli ma'a al-mashakil, jambo muhimu tena hii, na iwe familia iwe na uwezo wa kutambua ni namna gani itakavyokabiliana na matatizo ambayo yatakayotokea. Unajua, shida sio mimi na wewe kugombana, hapana. Shida ni mimi na wewe namna gani tutakapogombana au tutakapopishana, tutauchukuliaje ugomvi wetu, tutasovu vipi, tutamaliza vipi ugomvi wetu. Sisi ni binadamu, lazima patakuwa kuna mikwaruzano, kuna migongano inaweza ikatokea, sababu afkaru na mukhtalifa, fikira zetu ni tofauti, au uwezo wa kufikiri kwetu ni tofauti. Na ndio maana tunaweza hata tukapeana fikra, bana, tunataka tupake rangi hapa msikitini, kila mtu atoe fikra yake. Kuna mtu atasema ni nyeupe na iko na hoja anasimamia kabisa, kuna hoja anasimamia kabisa, mimi nimesema nyeupe kwa sababu unajua nyeupe ni kadha wa kadha wa kadha. Mwingine atasema tunataka tuweke blue kwa sababu blue na yeye kuna hoja zake anasimamia yeko, kwa sababu blue ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Au kwenye hali kama hiyo suluhisho tunalipata vipi? Suluhisho hatuwezi tukalipata mpaka turejee kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo tukiyafahamu katika dini yetu tutakuwa na ile tabia, mambo mengine madogo madogo tunakuwa na ile tabia ya kufanyeje? Acha nimpasishe mwenzangu, acha nimpitishe ndugu yangu. Wema waliotangulia wacha Mungu walikuwa hivyo. Wakati mwingine anaamua kupasisha la mwenzie au kumtanguliza mwenzie kwa sababu mambo yaende, kwa sababu mambo yaende, namtanguliza mwenzi wangu huyu hapa. Hivyo ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Sio kwamba na wao hawakukoseanaga, hapana, walikuwa ni binadamu, walikuwa wanakoseana, walikuwa wanafanya kadha wa kadha. Matatizo yetu mengi yanadumu kwa sababu gani? Kwa sababu hatutaki kuyatafutia suluhisho kwenye mwongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna familia ambazo unakuta watu hawaongeaji, wako na miaka miwili mitatu hawazungumzaji. Ukiuliza sababu au chanzo cha wao kutokuzungumza, wakati mwingine unacheka, lakini cheko la huzuni. Hili ndilo ambalo linawafanya miaka miwili, mwaka hamuongei. Hili kwa watu ambao wanaomjua Allah na wanajua mafunzo ya Mtume, wallahi hili haliwezi likawafanya wagombane hata siku hii, hata siku moja. Hivi kuna mtu ambaye ataishi maisha yake mazima asikosanaje na mtu au labda kupishana na mtu kwa fikra au kwa muono au kwa jambo lolote lile? Hiyo ni lazima inaweza, hiyo ni lazima itatokea hata kwenye familia, hiyo ni lazima itatokea. Lakini furaha ya familia ni nini? Ni pale ambapo watu watajua ni namna gani watakabiliana na yale matatizo. Tufanye nini? Tufanye nini? Kitu gani ambacho tutakachokifanya? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia tutakapotofautiana kwenye jambo, farudduhu ila Allahi war rasul. Kwa kwamba tutatofautiana kwenye jambo, tulirejeshe hilo jambo kwa Allah na mtume wake, tutapata suluhisho. Kuna mambo mengine ambayo lau watu wangekuwa wanashikamana na dini kisawasawa, yasingekuwa sababu ya wao kutengana, yasingekuwa sababu ya wao kuwekeana vikwazo, kukaa mwaka miaka miwili hamsemeshani. Kuna mtu asemeshani na ndugu yake kwa sababu eti amtembeleaje. Yaani hivi unataka, yani wewe kufanya kwako wema mpaka wewe ufanyie wema, ndio ufanye wema. Kuna mtu ambaye anakaa hamtembeleagi ndugu yake, na ukimuuliza sababu anakuambia mimi simtembeleagi kwa sababu na yeye hanitembeleagi. Unasikia hiyo hoja? Ikiwa kama tutaishi kwa kutegezana, mimi nakutegeza wewe, siku utanifanyia wema, ndio na mimi nikufanyie wema, alafu na wewe kwenye nafsi yako pakawa kuna hilo hilo jambo na wewe ya kuwa na wewe unategeza siku ya mimi nitakufanyia wema, ndio na wewe unifanyie, tutafanyana wema siku gani? Unaona tutafanyanaga wema hapo? Tayari wema utafuna potea, wema utafuna potea baina ya watu. Ikiwa kama tutaishi kwa kutegezana, mimi sintomfanyiaga mpaka yeye afanye nini? Anifanyie. Sintomsalimiaga mpaka yeye afanye nini? Anisalimie. Wewe unaona mtasalimiana? Sasa maisha kuna vitu vingine, vitu vidogo vidogo vya kawaida ambavyo watu wakishikamana na dini ni vitu vya kawaida, havitowafanya watu wagombane. Allah atusalimishe kwa kweli.
Familia kuwa na furaha ni familia iwe na uwezo wa kukabiliana, wa kujua jinsi itatatua matatizo yaliyopo baina yao, kwa yale ambayo yasiyoondoa ule una usalama na usafi wa ile familia. Kuna wakati mtu unaweza kufanya jambo ukajua kuwa mimi nataka nisuluhishe au niondoe tatizo, kumbe ndio unaongeza nini? Tatizo. Kwa hiyo chukua familia kuwa na furaha ni kuzichukua zile sababu ambazo zitafanya matatizo yaondoke, na pia vile vile zilinde ule usafi wa ile familia. Kuna mambo mengine ambayo utayafanya kuliko kutengeneza, ndio unajikuta unafanyeje, unaharibu. Wala yudhhibu hanaaha, na familia pia vile vile iweze kuchukua suluhisho ya mambo kwa mambo ambayo yasiyoondoa ile furaha ya familia.